Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Karibu katika Morning Glory ya siku ya leo. Leo tutaanza somo jipya ambalo linaenda kwa kichwa kinachosema mitaji ya muhimu ili uwe mtu mkuu. Mitaji ya muhimu ili uwe mtu mkuu. Mitaji ya muhimu ili uwe mtu mkuu. Katika dunia hii ni watu wengi sana tunatamani na wengine wanatamani. Tunatamani kuwa watu wakuu, watu wenye matokeo makubwa, watu wenye kufanya vitu vikubwa ambavyo vitaacha alama katika dunia yao. Na ni muhimu, na ndivyo ambavyo Mungu ametuumba. Mungu amekuumba ili uwe mtu mkuu. Na by the way, kabla hujaja, lile lengo ambalo au lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako ambalo lilimsukuma Mungu kuleta duniani ndilo linaweza kukufanya kuwa mtu mkuu. Maana yake sasa ukiachieve hicho kitu, ukianza kufanyia kazi na ukifanya hicho kitu kuwa kikubwa, hicho ndio kinaweza kubadilisha maisha yako na kukufanya kuwa mtu mkuu. Mtu mkuu ni mtu mwenye matokeo kwenye kile anachokifanya, kwenye kile ambacho ameumbiwa kuwa mtu mkuu. Sasa kuna mitaji unapaswa kuwa nayo, kuna mambo unapaswa kuwa nayo, kuna vitu unapaswa kuwa navyo, kuvijua na kuwa navyo kwenye maisha yako. Sio kuvijua tu, haitoshi kuvijua, haitoshi kuwa na ujuzi, unapaswa kuwa navyo, to have it. Sasa hivi vitu ni vya muhimu sana. Sasa leo tutaenda kujifunza jambo la kwanza kabisa, au mtaji wa kwanza na wa muhimu ili uwe mtu mkuu kwenye maisha haya, kwenye dunia hii. Mtaji wa kwanza ni sauti ya Mungu. Mtaji wa sauti ya Mungu au uwezo wa kumsikia Mungu au uwezo wa kusikia sauti ya Mungu. Huu ni mtaji wa kwanza kabisa ambao ni wa muhimu, ambao unaweza kukusaidia na kukupa uhakika wa kuwa mtu mkuu. Na sauti ya Mungu ina namna nyingi, au Mungu anatumia namna nyingi sana za kuongea na watu. Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kusema, sasa mbona mimi sije kusikia sauti ya Mungu? Mungu anaongea kwa namna nyingi sana. So today we are going to learn about hearing the voice of God, or the voice of God as an asset to be the great person. Sauti ya Mungu kama asset. Kama kitu cha kuwa nacho, unapaswa kuwa nacho, kusikia, unapaswa kuwa na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu ili uweze kuwa mtu mkuu. Sasa Mungu anaongea na watu au na watumishi au na kila mtu. Unajua, nikisema mtumishi sizungumzii mchungaji, sizungumzii mwalimu wa neno, sizungumzii nabii, sizungumzii mtu wa madhabahuni tu. Nikizungumzia mtumishi, chochote ambacho au wewe, mtu yeyote aliyeokoka ni mtumishi wa Mungu. Mtu yeyote ambaye ameokoka ni mtumishi wa Mungu. As long as wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Chochote ambacho ni cha kwako, ambacho umekabidhi kwa Mungu, hicho kitu kinaitwa mtumishi wa Mungu. Nitoe mfano mrahisi, hata hii simu unayotumia, hii simu unapaswa kuwa na ufahamu na uwezo wa kujua kwamba hata hii simu ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu unaitumia, inamtumikia Mungu, inatumika kufanya kazi fulani fulani za Mungu, mtumishi wa Mungu. So hata yani vitu vingi ni mtumishi wa Mungu. So now kuna namna nyingi ambayo Mungu anatumia kuongea na watoto wake au na wanae au na watumishi wake. Namna nyingi au namna nyingi ambavyo unaweza kusikia sauti ya Mungu. Sasa namna ya kwanza ni namna inaitwa kusikia sauti ya Mungu kupitia wazo. To hear the voice of God through the divine ideas. Kusikia sauti ya Mungu kupitia wazo. Mungu ni mara nyingi sana Mungu anaongea na wewe kupitia wazo, na mawazo ya kiungu huwa yananaswa au yanapatikana sana kwenye uwanja fulani unaitwa uwanja wa maombi, uwanja fulani unaitwa uwanja wa kusoma neno, uwanja fulani unaitwa uwanja wa kutafakari neno. Hivyo ni viwanja ambavyo sauti ya Mungu ni rahisi sana kusikika kupitia wazo. Kuna wakati unaweza kuwa umeomba au unaomba hasa hasa ukiwa umefunga, Unapokuwa umefunga unaomba, Mungu anaongea na wewe kupitia wazo. Mungu anaachilia wazo lake ndani ya moyo wako. Kuna kitu unaweza kuwa unauwaza. Na by the way, utajuaje ili wazo linatoka kwa Mungu? Any constructive idea, kila wazo ambalo ni constructive, kila wazo ambalo linaweza kubadilisha maisha yako, kila wazo ambalo linaweza kubadilisha hatima yako, kila wazo jema limetoka kwa Mungu. Shetani hawezi kukuletea wazo jema, wazo la kujenga, wazo la kuinua, haiwezi likawa limetoka kwa shetani. So sauti ya Mungu kupitia wazo, hii ndio pasenti kubwa au asilimia kubwa Mungu anaitumia sana hili. Mungu anatumia sana sauti yake kupitia wazo, na mawazo mengi ambayo tunayapuuzia ambayo ni very constructive. Kuna wakati unaweza unawaza, Mungu naomba nisaidie nijenge kama unataka kujenga. Mungu nisaidie kufanya jambo hili. Mungu kwenye issue yoyote ile, iwe kwenye issue ya ndoa, Mungu nisaidie kuhusu ndoa yangu. Mungu nisaidie kuhusu mahusiano. Mungu analeta wazo ndani ya moyo wako. Ile wazo ukilifanyia kazi, unashangaa inaanza kukuletea matokeo chanya. Why? Kwa sababu ni Mungu ndio amekuletea hilo wazo. Sasa wazo la kimungu huwa ina tabia hii. Usipofanyia kazi unashangaa kuna mtu ameikamata tena. Kwa sababu mawazo ya kimungu yapo muda wote. Yaani hata hapo ulipo mawazo ya kimungu yapo, si wewe tu hujatune frequency yako kusikia. Hujatune akili yako na hujatengenezea mazingira. Mazingira kwa mfano mazingira ya kuomba, mazingira kwa mfano mazingira ya kunena kwa lugha, mazingira kwa mfano mazingira ya kufunga, mazingira kwa mfano mazingira ya kuabudu. Unavyokuwa unaabudu, unavyokuwa unasifu katika roho, mawazo ya kimungu yanakuja ndani ya moyo wako. Usiseme ni shetani, ni Mungu. Usiseme Mungu, mbona kuna mawazo mazuri, ndio mazuri, lakini yanatoka kwenye uwepo, hayakutoi. Ni Mungu anaongea na wewe. Na unapaswa kuwa wakati unaomba, unapaswa kuwa na daftari angalau na kalamu. Unaandika kile ambacho kinakuja ndani ya moyo wako. Unaandika kile ambacho kinakuja kama sauti ndani yako. Hilo ni njia mojawapo. Sasa sauti ya Mungu kupitia wazo. Lakini sauti ya Mungu pia kupitia neno. Wakati unasoma neno, sauti ya Mungu inakuja kupitia neno. Sauti ya Mungu unapokuwa unasoma neno na kulitafakari, sio kusoma tu kama gazeti, sio kusoma tu ili mradi umesoma. No, unasoma wakati katika hali ya maombi. Ngoja nikwambie, ili neno likuletee matokeo, lazima ulisome neno la Mungu katika hali inaitwa hali ya maombi. Katika hali ya maombi, katika hali ya maombi, katika hali ya maombi. Hilo ni neno la Mungu. Lakini pia kupitia watumishi wake. Mungu anaweza kuongea na wewe kupitia watumishi wake. Unaweza kuwa unapuuzia, huyu naye ananiongelea. Kwa mfano, kuna siku labda ukaenda Jumapili kanisani kwenye ibada, ukasema, aisee leo alikuwa ananiongea mimi tu. Alikuwa ananihubiri mimi, sijui alikuwa ameniona, sijui. Sio Mungu ndo amekuona wewe, sio mtumishi, ni Mungu amekuona. Ndio maana akamsukuma kuongea jambo la namna hiyo ambalo umelisikia wewe. So ni very important kupitia watumishi wa Mungu, unapaswa kuwatii watumishi wa Mungu ambao Mungu amekupa. Jambo lingine ni msukumo wa Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Msukumo, Mungu anakupa msukumo fulani ndani yako, kama anakulazimisha kufanya jambo fulani, na hatimaye unashangaa usipofanya, baadaye unakuja kujua, ningefanya, kuna kitu kama kilikuwa kinalazimisha, kuna kitu kilikuwa kinaniambia. Watu wengi mnaishia kusema hivi, kuna kitu kilikuwa kinaniambia ndani yangu nifanye hichi kitu, mimi nikapuuzia. Hiyo sio kitu, hiyo ni msukumo wa Roho Mtakatifu kupitia dhamiri yako ndani yako, kwa sababu kila aliyeokoka, kila mwana wa Mungu, Yesu anasema kwamba kila aliyeungwa na Kristo ni roho moja naye. Kwa maana you are one spirit with the Christ. Kama ni one spirit with the Christ, maana yake Roho Mtakatifu anaachilia wazo ndani ya roho yako, ambao roho yako na roho wa Mungu vimeshikana. Kwa hiyo maana yake ukiwa na ushirika mzuri na yeye, anaanza kuilazimisha roho yako, kusukuma roho yako, kulazimisha kufanya kitu fulani. Kwa hiyo kusikia sauti ya Mungu ni mtaji wa kwanza kabisa. Sasa mifano ya watu waliofanikiwa kupitia sauti ya Mungu. Mfano wa watu waliofanikiwa kupitia sauti ya Mungu. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11. Mtu anaitwa Gideoni. Mtu anaitwa Gideoni. Gideoni ni kati ya watu ambao walivyosikia, walivyojiwa na sauti ya Mungu. Gideoni alijiwa na malaika kupitia malaika, alijiwa na Mungu kupitia malaika. Akaambiwa fanya hivi, na alivyotii tu, alivyoenda kufanyia kazi, akawa kiongozi mkubwa. Wakati alikuwa anaogopa, alikuwa amejificha. Lakini sauti ya Mungu ilimpa confidence, alivyofanyia kazi ilimletea matokeo chanya. So matokeo kwenye maisha, ukuu kwenye maisha umefichwa kwenye sauti ya Mungu. Sio tu sauti ya Mungu, ni kwenye kutii sauti ya Mungu. Kumbukumbu La Torati sura ya 28 mstari wa kwanza anazungumzia kwamba kusikia sauti ya Bwana Mungu wako na kuitii na kuyafanya yale akuagizayo. Kwa hiyo kuna kusikia na kufanya na kutii. Lakini jambo lingine, mtu mwingine anaitwa Ibrahim. Ibrahim kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12, Mungu alimwambia Ibrahim, toka katika nchi yako, nchi ya wazazi wako, hiyo nchi na katikati ya jamaa zako, uende katika nchi nitakayokuonyesha, nitakufanya kuwa mtu mkuu. Alivyotii, sura ya 13 Mwanzo hiyo kuanzia mstari wa kwanza na wa pili, akawa mtu mkuu. Sura ya 24 anatajiwa vitu, mali, kila kitu alichonacho, ukuu, ukuu. So very important. Mtu wa tatu anaitwa Isaka. Kwenye kitabu cha Mwanzo 26, Isaka pia alisikia sauti ya Mungu wakati wa njaa. Walitaka kwenda kushuka katika nchi nyingine. Walipotaka kushuka katika nchi nyingine, kilichotokea ni nini? Kilichotokea, Mungu akamwambia Isaka, don't go there, usishuke kwenye ile nchi nyingine, usishuke. Kwani usishuke? Usishuke kwa sababu mimi nitakubariki. Tokeo na uwezo wa huyo mtu kusikia sauti ya Mungu. Ni muhimu sana kuwa na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu. Lakini mtu mwingine anaitwa Jacob, Yakobo. Yakobo alimsikia Mungu akaambiwa usiogope, akavuka ule mto, akavuka akaenda kwa Labani mjomba wake. Baada hapo kilichotokea nini? Baada ya hapo ni mafanikio yalifuata. Kila alivyokuwa akifanya kazi alikuwa anabarikiwa. So sauti ya Mungu, cha msingi, sauti ya Mungu. Fanya ufanyavyo uwe na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu. Fanya ufanyavyo, iwe kwa njia ya wazo, iwe kwa njia ya kupitia watumishi wa Mungu, iwe kwa njia yoyote ile ya neno. Hakikisha don't miss to hear the voice of God. Don't miss to hear the voice of God. Usimiss hata siku moja. Ni muhimu sana kuwa na uwezo wa kumsikia Mungu. Kuanzia leo Mungu akusaidie kuwa na uwezo wa kusikia sauti yake katika jina la Yesu. Kuanzia leo Mungu akupe umakini wa kuweza kuwa na uwezo wa kusikia sauti yake. Fanya bidii ya namna yoyote. Yaani duniani usiposikia sauti ya Mungu utateseka sana. Unateseka duniani kwa sababu huna uwezo wa kumsikia aliyekuleta duniani. Ukiwa na uwezo anakuambia fanya hiki unafanya, fanya hiki unafanya, usifanye hiki. Yaani kuna vitu vingi ambavyo wewe umekutana navyo, changamoto nyingi ambazo umekutana nazo kwa sababu ya kutoweza kuwa na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu. Wakati mwingine Mungu anakuambia usifanye hichi kitu, lakini kwa sababu kuna sauti nyingi kwenye masikio yako bado hujafanya uwezo au hujawa na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu properly na kuichambua, basi unashindwa, unafanya maamuzi ambayo sio. Mungu akusaidie siku ya leo katika jina la Yesu, kuwa na uwezo wa kusikia sauti yake kuanzia leo katika jina la Yesu. Amen.